Ndama. Kwani ndama sio ng'ombe blaza? Ndama anakunjwa huyu.
Vaa shingoni sasa.
Maisha ya mtoto.
Mnaongea hata kuongea.
Kwa majina naitwa Halima Baraka Shabani. Kama mnavyoona jamani, nyoka ni mkubwa sana. Kiukweli tunaogopa sisi kama wananchi, na wengineo hapo wamebaki.
Baada ya kuuawa mnavutiwa kupiga naye picha, kwa nini?
Lazima tuvutie kwa sababu ni mmoja kati ya kumbukumbu, kwa sababu ni nyoka mkubwa ametokea mtaani kwetu, na kama mnavyoona ni nyoka ambaye amekufa. Kwa hiyo lazima tupige naye picha kwa sababu tunakuwa hatuna ile uoga kubwa, kwa sababu tunajua ni nyoka tayari amekwisha kufa.
Okay.
Kwa majina naitwa Pendo Linus Mwanauta. Nashukuru serikali kwa kutusaidia kutuuia kiumbe kikubwa kama hiki. Kwa tunasema asante, tunaomba tu watu tuchukue tahadhari pamoja na familia zetu na viumbe vingine.
Mimi kwa jina naitwa John Yombo Majingi, mkazi wa Kimahewa. Serikali ilikuwa naomba walitilie maanani hili jambo, kama wanavyosema kuna nyoka mwingine mkubwa zaidi ya huyu mwenye alobaki, wajaribu kumfuatilia kwa haraka na wepesi waweze kumtia mbaroni mwenyewe, kwa sababu wanahatarisha maisha ya wananchi na viumbe vingine.
Nimekuja kupiga naye picha kwa sababu ameshakufa, angekuwa hajafa siwezi kupiga naye picha kwa sababu ni hatari. Pia uangalifu zaidi ili asije kutokea tena akaendelea kuwadhuru. Na pia tumshukuru huyo mkuu wa mkoa aendelee kufanya utaratibu wa kama kwenda kumwinda huyo nyoka ili aliyebaki aweze kufa naye.
Huu mnyama kuonekana hapa na kutamani kupiga nao picha ni kwa sababu zipi na nini ambacho unaweza ukakizungumza? Karibu.
Kwa majina naitwa Ayubu Simon Daudi, ni mkazi wa kata ya Uwanja wa Ndege. Nilipata taarifa hizi za kuhusu huyu nyoka kwamba aliuawa tangu jana usiku. Niliweza kufika eneo la tukio jana, lakini sikufanikiwa kumuona. Lakini leo asubuhi nimefunga safari na kuweza kufika eneo hili na nimeweza kumuona mnyama huyu. Kwa kweli ni hatari, lakini nimejikuta nafsi yangu imeshawishika kuweza kupiga naye picha. Ni hayo.
Wakati ulisikia ameuawa, ulikuwa na lengo la kwenda kupiga picha au ulikuwa na lengo gani?
Nilikuwa na lengo la kwenda kumuona huyo mnyama ambaye ni hatari, ambaye anaweza akahatarisha maisha ya raia na viumbe hai vingine tofauti na hiki.
Majina naitwa Ellen Gervas, sio mkazi wa Kilimahewa, ni mgeni, lakini kwa tukio hili naweza likatokea hata sehemu ninakoishi. Wengi wamezungumzia kuhusu wanyama, sijui watoto, sio watoto tu, hata watu wazima, hili linaweza likakupata kama mimi hivi, ili huyu anataka nikunje huyu, nikabaki nimeathirika. Kwa hiyo serikali tunaiomba tu iendelee tu kumsaka huyo mwingine ambaye amebaki, kama tunavyosikia kama kuna tetesi kama kuna nyoka mwingine mkubwa zaidi ya huyu hapa, waendelee kutusaidia wananchi, maana tunaathirika na wao wanyama.
Kwa majina naitwa Bernard Elias Nswima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Nilipokea taarifa hizi za mdudu huyu hatari wiki mbili zilizopita baada ya kuwa ameua mbuzi wa kwanza, amemeza, lakini akaua mbuzi wa pili, raia wakawahi kumuokoa yule mbuzi, lakini akiwa ameshapoteza uhai. Ndipo alipomuona nyoka huyu akiwa anajificha kwenye machaka. Kwa hiyo ndipo nilipewa taarifa, na baada ya kuwa nimepata taarifa tulichukua hatua. Hatua ya kwanza tuliwatahadharisha wananchi wa maeneo yale kwamba waache matumizi ya ule mto, kufua, kuchota maji na zile njia zinazopita kwenye mto tuliwaambia waache kupita. Lakini pia tulichukua hatua ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika kwa maana ya maaskari wa maliasili, lakini na kwa viongozi wakubwa wa ngazi ya wilaya na mkoa. Kuanzia pale viongozi wa wilaya tunawashukuru, walianza kuchukua hatua ya kutupa ushirikiano. Na alifika mkuu wa wilaya pale na akaongea na baadhi ya wafugaji kwamba kuanzia sasa wasichunge mahali ya mbali na ule mto. Na kwa kweli wachungaji walianza kuchunga kwenye mto ule, na hadi jana saa 12 nimepigiwa simu kwamba tayari yule nyoka ameonekana akiua mbuzi mwingine. Ndipo nikawa nimeenda maeneo yale, kweli nimefika nikashuhudia yule mbuzi akiwa amekufa. Wakati tunamshangaa tukaona yule nyoka anakuja maeneo ya yule mbuzi kwa ajili ya kuendelea kummeza. Ndipo wataalamu wanaojua Wakawa wametuelekeza kwamba natakiwa mtoke pembeni mbali na huyo mbuzi ili nyoka aweze kummeza kirahisi ili muweze kumkamata, maana huwa akishameza hawezi kukimbia. Kwa hiyo tulikaa pembeni. Baada ya masaa mawili tena tukarudi maeneo yale, tukamwona nyoka yupo anaendelea kuhangaika kumbingirisha huyo mbuzi. Tukarudi tena pembeni. Mida saa 4 na dakika 10 na kuelekea na dakika 20 tulikwenda sasa na askari wa wanyamapori pale, ndio kukuta tayari mbuzi anaanza kumezwa sasa. Ndipo askari wakamshambulia nyoka huyu kwa risasi mbili na hatimaye tukabahatika kumwangamiza.
Hali ilikuweje mwanzo na sasa hivi hali inaendeleaje?
Kwa kweli hali ilikuwa ya kutisha sana na hata sasa bado inatisha, kwa sababu waliomuona yule nyoka aliyekuwa anavingirisha mbuzi wa mara ya pili na aliyemuona huyo nyoka aliyeuawa wanasema huyu aliyeuawa ni mtoto. Aliyekuwa anavingirisha yule wa mara ya kwanza ni mkubwa zaidi, wanavyosema kwa zaidi ya sado unene wake. Kwa hiyo bado hali pale ni hatari, na tunawatahadharisha wananchi kwamba waendelee kuchukua tahadhari, ule mto bado si salama sana. Na nilikuwa nazungumza na mkuu wa wilaya asubuhi ya leo, akasema endelea kutupa ushirikiano, tuendelee kuwinda au nyoka wengine ambao wanaweza kaendelea kuwepo maeneo yao.
Kwa hiyo nyoka huyu ni mdogo, kuna mwingine.
Yani waliomuona wanasema huyu ni mtoto kabisa, aliyepo pale ni mkubwa zaidi. Yani kwa makadirio walivyosema ni kama sado, ukubwa wa sado.
Kwa hiyo inaonekana bado kuna nyoka wengi maeneo.
Naam, nyoka bado wapo.
Okay, wito wako ni upi kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea tu kuwatahadharisha kwamba wachukue tahadhari. Wale wanaotumia ule mto kwa kuchota maji na kufua na kupita katikati ya ule mto waache. Waache kabisa mpaka pale ambapo tutajidhihirisha kwamba usalama wa pale umekuwa wa kutosha. Lakini kwa sasa bado wachukue tahadhari.